Ya, tunaye miongoni mwa wadau ambao wamejitokeza katika kushiriki ile kongamano la nasaha za wazee kwa vijana, na atajitambulisha kwa majina, lakini pia atatuambia miongoni mwa vitu vilivyozungumzwa ni pamoja na nguvu ya ushawishi, kwa sababu mama yetu Zakia Menji kazungumza namna gani alivyoshawishiwa kutoka kufanya kazi katika sekta binafsi mpaka kuingia katika siasa na mpaka kuingia katika nafasi ya kuteuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nataka tuzungumzie kama kijana, umejifunza nini kuhusiana na swala zima la ushawishi? Unaitwa nani kwanza?
Kwa majina yangu ninaitwa Evelyn Chao, ni mwanafunzi wa IFM. Ya, na pia ni mtu ambaye nimejiingiza sana katika mambo ya vijana kwa ajili ya maendeleo. Kutokana na Mama Zakia Menji katika event yake ya leo kwamba ameelezea nguvu ya ushawishi kwamba katika maisha tunatakiwa tufuate ushawishi chanya sana, ndio ushawishi ambao unaleta maamuzi sahihi. Kama tunavyoona kwamba yeye alikuwa katika level fulani ya uongozi, lakini akaja akapata uteuzi na rais kuja kuwa DC. Lakini kutokana na hali ya kawaida ni watu ambao isingekuwa rahisi, lakini kutokana kwamba yeye alikuwa ni mzalendo wa nchi yake, alikuwa ni mama ambaye ni mzalendo na ana nidhamu katika nafasi mbalimbali za uongozi, aliteuliwa. Kwa hiyo kwamba inaonyesha kwamba nguvu ya ushawishi chanya na nguvu iletayo maendeleo. Kwa katika ushawishi wote katika jamii ambayo tunaupata sisi kama vijana, tufate ule ushawishi chanya, na hata kama kutakuwa na mabishano, tuwe na mabishano yaliyokuwa na nini na hoja. Kwa hiyo mama ametuinspire wanawake wengi, ametuinspire wasichana wengi kwamba tunapotakiwa tufikie, tuwe na nidhamu zaidi ili tuweze kufikia malengo yetu. Yes, lakini
Shukrani sana. Naam, lakini pia nipate kuzungumza na mdau mwingine ambaye ameshiriki kongamano hili la viliandaliwa na Vijana Connect, lakini pia nahitaji tuzungumze kidogo na sawa, nadhani umezipata nyingi sana mle ndani. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Lilian Kajula.
Mbona umepoa?
Naitwa Lilian Kajula.
Lilian Kajula. Lilian Kajula, katika kongamano hili la nasaha za wazee kwa vijana ni mengi yamezungumzwa. Nahitaji tuzungumze kidogo kuhusiana na swala zima la uzalendo na maadili, kwa sababu mheshimiwa mzee wetu pale kazungumza Joseph Butiku azungumza swala zima la kuwa na uzalendo, na ukishakuwa na uzalendo nadhani unakuwa na mambo mengi sana kujitambua na maadili ndani yake. Nataka tuzungumze kidogo kwa swala zima la uzalendo, hasa katika swala zima la kujitambua kama kijana ili kufikia malengo yako.
Katika uzalendo inatupa vijana nidhamu katika kufanya kazi, lakini pia inatusaidia kutokubagua kazi. Nafikiri hayo ndo kati ya madini makubwa ambayo tumetoa leo. Hatupaswi kubagua kazi, tunapaswa tujifunze kupitia elimu yetu, kuweza kutumia elimu yetu kufanya mambo makubwa. Hatupaswi kutegemea kuajiliwa, tunapaswa tutoke nje tu explore, tufanye mambo makubwa. Lakini pia tumejifunza kwamba vijana tunapaswa tujitengenezee platform, tuunganike, kwa sababu sasa hivi unakuta vijana wengi wanakuja na ideas alafu wanatengeneza a lot of organizations na kila mtu anapita njia yake, ndio maana tutaishia kubaki sehemu ile ile. Kwa hiyo vijana tunapaswa tuunganikane, tufanye kitu kimoja, tupitie njia moja.